Nakwambia hivi, siko.
Mbona mnagombana?
Ni kichaa.
Kichaa amefanyaje?
Anataka chakula na chakula bado baba.
Si njaa inamsumbua ndio anakuja hapa.
Ni kweli, ila bado chakula hakijaiva.
Mpe hata maji ya kunywa. Sio lazima mpe chakula. Kichaa akija kwako mama, mpe chochote kile kilichopo. Akirudi unajua ni baraka kwako unapata. Anakuja leo, anakuja kesho, anakuja kesho kutwa. Pengine ni baraka anakuletea mama. Watu kama hao usiwanyime chakula.
Sawa baba.
Kwenye maandiko, vitabu vyetu vya dini vinasema mtoto mdogo akija kwako usije ukamfukuza. Na kichaa ni hivyo hivyo, yuko kama mtoto mdogo. Ana akili kichaa. Hii tumepata baraka hapa kwa ajili ya kuwa na mioyo mizuri, sio kwamba unamfukuza kichaa. Kichaa usimfukuze, ametumwa huyu. Sio usiwagombeze gombeze tena vichaa, sio vizuri. Haipendezi mama. Sawa? Haya mwanangu.
Future ndugu yangu, mbona kama unalia sana? Nikiangalia sababu ya wewe kulia wala hata siioni, kwa sababu wewe ni kijana mdogo sana, alafu ukiangalia unamiliki majumba, magari na bila kusahau hujasoma. Naweza kuuliza, unawezaje kumiliki vitu kama hivi ikiwa hujasoma na ukadhani ni rahisi? Hata hao matajiri ambao unawaona ujue kwamba wanagharamikia, na gharama ninazozungumzia ni kama zile ambazo tulikuwa tumeongea juu ya kafara, na kafara ile ilikuwa ni ya mnyama, na kafara ya mnyama kama unavyoelewa ni kafara inayouma. Kwa hiyo unaweza kuchagua utoe kafara uishi na mali zako uenjoy utajiri, au umtoe mamako ili aweze kukulindia mali zako. Kwa hivyo basi, nitakupa muda utafakari, alafu utanipa jibu. Kwa heri.
Naye mzembe mzembe,
Utakuwa umenisubiri sana.
yaani.
Njaa.
Hamna.
Umempa nini? Haya, baadaye ana msikitini.
Afadhali bora hata sijajulikana. Na huyu mzee naye jamani, kila saa anauliza uliza anauliza uliza, kwani nini? Mbona yuko kama mpelelezi anataka kujua nini?
Kichaa kila siku kila siku hapa kwangu. Ametumwa au ni mchawi? Na usikute kuna kitu anatafuta hapa kwangu. Juzi amekuja, jana, leo. Na huyu mwanamke anatoka ndani anamfuata hapa nje.
Nafikiria.
Mbona siku hizi mambela kinoma mwanangu nini? Na saizi una shine sana mwanangu. Ni kiukweli. Maana kitu nacho mwanangu, si madini haya mshikaji wangu. Alafu sio cheni. Sio cheni tu mwanangu mpaka ya si mwanangu mbona. Vipi baba, nipe siri ya urembo au ndo wale unaambia mama masuala ya vyama ni?
Hizo ni dharau Kodi. Hebu leta sweta langu kwanza.
Sasa future masuala ya kuaibishana hayo ndugu yangu. Alafu sikia nikupangilie. Wadau. Sikia, ngoja nikupe kodi.
Leta sweta langu kaka nini? Si mali yangu hiyo kaka, vipi?
La boy, sio hivyo mwanangu, kicha wangu. Si tume Da.
Oya, vua sweta Kodi bana. Mbona kuwa hivyo ese?
Basi ndugu yangu, basi tusifikie huko man. Vitu vidogo tu rafiki yangu. Hii ni baridi tu basi mwanangu, ishi tu nini kisera lakini.
Tawaleta na nani hizo marapa.
Sasa mwanangu, familia hapo utakuwa umenipeleka mwanangu hapo.
Leta marapa Kodi, wewe leta marapa yangu bana.
Sikia mwanangu, afu ni
Aisee, hiyo mali yangu kaka, shida nini?
bwana mchongo mwanangu.
Nisikie nini bro? Nisikie nini? Leta marapa.
Ila familia se mwanangu we. Da. Da, oya future. Oya umboi. Oya umboi. Da. Baridi mwanangu, lakini ashpapi tu yenyewe mwanangu, damu yangu. Oya umboi. Ah, mwanangu sio pigo hizo mwanangu, mshikaji wangu da.
Halo, halo. Fundi, nisikie jamaa wangu. Nilikuwa nakwambiaje? Chukueni ile mifuko 25 mchanganye na ile mifuko 30. Ehe, sawa. Alafu mwambie yule mama yule, ongea na yule mama vizuri. Ndiye eneo si alisema 1,500,000. Nyie ongeeni naye mama vizuri tu, Kiswahili kizuri. Tutamlinda tu vizuri. Sawa sawa. Sawa sawa.
Aha. Kumbe wewe sio kichaa. Kumbe wewe sio kichaa. Ndugu, umeyatimba. Sasa umeingia chuo cha kike. Yaani wewe umeingia chuo cha kike. Hizi habari lazima nizifikishie mtaa. Yaani naenda kulinya mtaa. Kwanza hii ni pesa. Sasa hii inaenda kunipatia pesa. Kwanza okay, kwanza ngoja nirudi. Ngoja nirudi kabisa.
Ilikuwa ni hatari sana hii.
Kama unavyoona kila kitu safi. Kwa mtoto ukaa umetulia safi kama unavyoona. Sisi sio kinyonge bwana. Yaani mambo safi, mambo ni super. Eh?
Kwa hiyo baby, vitu vyote hivyo ni vya kwenu. Nyumba hii nzuri ni za kwenu.
Kila kitu sio kitu cha kuongea taratibu. Naga mbambamba. Ndugu wangu mwenyewe anaelewa. Twende. Yeah. Be free bana, be free. Hmm?
Nyumba nzuri.
Chumba. Eh? Ah. Sasa unajua nini babe? Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Wewe hapa wewe utakuwa mama mjengo. Mimi mdogo wangu haongeagi chochote.
Wacha sana.
Unafurahi? Kimama kidogo.
Oh, kuna watu.
Mashallah. Future. Vipi, mbona kama unalia mdogo wangu? Nini shida? Hmm? Au umeachika? Wewe ongea, be free, kakako mimi nipo. Kwa maintelijensia kama sisi ni vitu vidogo sana kwetu. Elewa bwana. Kaziro. Hivyo vitu ni vya kwetu, tunaishi navyo, tunatamba navyo. So talk this.
Hivi Kodi, mbona kila saa unawaza utoto sana?
Yes. Utoto? Alafu vipi kuhusu zile, kuna ndizi hapo umeiona? Umeonja?
Hebu ondoka hapa.
Okay. Anyway.
Kuna tatizo Sakina.
Tatizo gani?
Ile siku nakumbuka ulivyonipa shilingi 30,000 ukasema nikawape mafundi.
Ndio.
Nilikuwa naongea na simu pale na mafundi. Akatokea kijana mmoja. Inaonekana alijua kwamba mimi sio kichaa. Akaniambia, "Ah, hivi kumbe wewe sio kichaa?"
Eh?
Mimi nikajifanyisha fanyisha kama kawaida yangu. Kwa hiyo nina mashaka sana kwamba huu mtaa wanaweza kawa wameshajua kwamba mimi sio kichaa.
Kwa hapa nitakuwa tuongeze umakini.
Hapo kinachotakiwa mimi nilikuwa nataka tufanye namna mimi nihamishe makazi, tuangalie kichaka kingine ambacho mimi naweza nikajistiri vizuri.
Hilo pia ni wazo zuri. Hem, jaribu kufanya hivyo, afu tutawasiliana. Mimi nitakuwa nakufuata huko huko.
Vipi wewe na mume wako mnaendeleaje?
Usijali, huyu mimi simpendi wala siwezi kuendelea kuwa naye.
Lakini ungefanya namna angalau hata isizidi miezi miwili mitatu ili tuwe tumeshamaliza mission hii bwana.
Miezi miwili tu inatosha.
Sawa, basi haina shida. Ngoja mimi leo sitaki kugombana na wewe kabisa, leo sitaki tukwazane. Sasa basi mimi ngoja nikuache.
Haya, hamna shida, leo nimefurahi.
Haina shida. Mimi leo kwa kweli mimi sina kesi na wewe.
Haya, ongeza makini.
Haya.
Hivi inawezekanaje nimtoe mamangu kafara? Inawezekanaje mimi nimtoe mamangu kafara? Siwezi kufanya kitu cha ajabu kiasi hicho. Inawezekanaje mimi nimtoe mamangu kafara? Kondoo zipo, mbuzi zipo, kuku zipo, kwa nini nimtoe mamangu tu? Ya kiwezekani kabisa kitu cha ajabu kiasi hicho. Inawezekanaje mimi nimtoe mamangu kafara? Mbuzi zipo, kondoo zipo, kuku zipo, kwa nini nimtoe kafara? Kitu kama hicho hakiwezekani. Kwa kweli hakiwezekani.